Karibu Tuzo Online.
Mbegu, kwa sababu anapandikiza mbegu wakati Yanga wanajua kwamba hii ni mbegu ya Simba, lakini bado Yanga hao hao wanakubali kwamba huyu ni Yanga. Na sio hilo peke yake, kuna lingine limejificha liko na kapeti. Nadhani kati ya kesho kesho kutwa mwenyewe tutakuja kuzipata hizo habari zake. Sasa tunajua pale katumwa kweli.
Lakini mbona anavyozungumza Haji Manara anaaminisha kabisa kwamba yeye amenawa mikono na baadhi ya watu wanachama wa Yanga wazee walimnawisha mikono kwamba ametoka na amekwenda kwenye maisha mapya klabu ya Yanga.
Mimi nadhani Yanga na Simba ni kabila. Yanga na Simba sio dini. Kama ni dini hiyo ipo, ni kwamba anatoka mwanamke anaolewa na Muislamu, anabadilisha dini anakwenda katika Uislamu. Anatoka mwanamume anakwenda Christian, anabadilisha dini anakuwa Mkristo. Hilo ni dini. Lakini kabila huwezi kuongopa wewe Mchaga kusema mimi Mzaramo, hilo lipo. Sasa Yanga na Simba ndio vipo hivyo. Ile ni kabila, sio dini. Yeye hata kama kajinadi vipi kwamba mimi nimetoka huko na nimejisuku, lakini bado sisi tunajua kwamba yule ni Simba. Yule tunajua kwamba ni Manyema. Anasema tu yeye ni Mzaramo, lakini yeye ni Manyema. Anasema tu yeye Yanga, lakini yule ni Simba.
Kwa nini hili linaibuka sasa hivi baada ya kesi ya Morrison kuonekana Yanga wameshindwa? Kwa sababu kesi ina mambo mawili, kushinda au kushindwa.
Inawezekana kwa watu wengine wakaiangalia kwa upeo huo, lakini kwa sisi tulikuwa tunalijua toka mwanzo kwamba sisi tayari Morrison tushamkosa, kwa sababu Yanga wenyewe hawakuwa makini katika usajili wake. Sasa inawezekana kwamba wakawa makini katika usajili wake, lakini watu wakatokea wakamuuza, alafu wakaongopa tu kwamba huyu mtu kasajiliwa ndani ya miezi mitatu. Sisi wenyewe ndio tulikosea, lakini hata hivyo alisaini mkataba, lakini mkataba ule umekwenda kuonekana TFF kwamba ule sio mkataba halali wa Yanga. Vitu hivyo vyote viwili vipo, na hivyo vinaweza vikachangiwa na watu ambao wako pale pale na klabu ya Yanga kufanya hayo, sababu si wanatumika. Sasa kaja mtumishi mwingine juzi wamempokea, wao unafikiri ndani ya Yanga kwa nini zaidi ya yule kuleta habari za pale na kufanya unafiki wake na fitna ndani ya Yanga. Yanga wenyewe hawajaamka mpaka sasa hivi, bado wanampa imani kubwa, wakati yule ni mwanachama.
Lakini Magoma, mara nyingi katika kipindi chote cha utawala wa Yanga wewe unakuwa upande wa kupinga tu kila kinachofanyika, ndio kuonyesha kwamba unaijua vizuri sana Yanga au nini ambacho hasa kinakusibu?
Naijua vizuri sana Yanga, nimekaa ndani ya uongozi ndani ya Yanga na nafahamu viongozi wa Yanga jinsi walivyo, na nafahamu tabia zote za wanachama wa Yanga jinsi walivyo. Hicho ndio kitu ambacho kinanipa imani kubwa kwamba Yanga mimi naifahamu vile ilivyo, kwa sababu mimi Yanga sio wa leo. Nimekaa na kina Issa Makongoro mpaka sasa viongozi hao wote wanakuja, wote nafahamu jinsi mbinu zao wanazozifanya, kwa sababu watu wengi wako pale wanapita njia kwa kutafuta pesa, kwa sababu Yanga ni ng'ombe wa maziwa. Ukimpa majani akila, basi wewe kazi yako ni kukamua maziwa. Wewe unachotakiwa ni kuwavesha kilemba cha ukoka wanachama na wapenzi wajue kwamba wewe unafanya kitu cha ukweli, kumbe ni uongo. Pale kuna unafiki unaingia. Chui ambaye amejivesha ngozi ya kondoo anaonekana Yanga.
Safari lager safari.